Updates, story, fact, burudani.
This is Channel
Hapa hapa ASAM Online TV.
Kwa mara nyingine ASAM Update ndani ya ASAM Online TV. Mimi ni Husna binti Abdullahi nayekusogezea taarifa mbalimbali, na karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia, na tuanzie kule maeneo ya Zanzibar ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa mara ya kwanza atatia saini sheria mpya ya uwekezaji Zanzibar ya mwaka 2023 katika viwanja vya Ikulu Mnazi Mmoja Unguja mnamo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2024 mnamo saa 2:30 asubuhi. Lakini sheria mpya ya uwekezaji Zanzibar inakuja kupanua wigo na fursa za uwekezaji katika maeneo huru ya kiuchumi kulingana na mahitaji yaliyopo, sambamba na kuwekea miongozo ya uwezeshaji wa mifumo jumuishi na kusimamisha shughuli zote za uwekezaji ili kuimarisha ufanisi, wazi, uwajibikaji na kuondoa urasimu katika utoaji huduma kwa wawekezaji. Lakini sheria ya mahakama ya kadhi ya mwaka 2023 itafuta sheria namba 9 ya mahakama ya kadhi mwaka 2017. Aidha, Rais Dr. Mwinyi atatia saini sheria nyingine mpya ya mkaguzi wa umma inayofuta sheria ya uanzishwaji wa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Zanzibar, pamoja na sheria ya kuweka masharti ya mtoaji wa leseni, udhibiti na usimamizi wa utoaji wa huduma ndogo za fedha kwa ajili ya kudumisha utulivu, usalama na ubora wa huduma ndogo za fedha na mambo mengine yanayofanana na hayo. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa ambayo tumeipata, na hapo kesho ndipo ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi atakwenda kutia saini hizo za sheria mnamo saa 2:30 asubuhi, namaanisha mnamo tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2024. Hii ni ASAM Update na nisikuache vivi nikujuze kuhusiana na mnyama mamba. Tunaambiwa kwamba mamba yeye anapolala huwa analala jicho moja linakuwa wazi, yani linafanya kazi na linaona. Na hii ni kwa mujibu wa kwamba tunaambiwa ubongo wake anapolala nusu unakuwa umepumzika na nusu unakuwa unafanya kazi kama ilivyo kawaida. Mimi ni Husna binti Abdullahi, nyuma ya kamera ni Abdul Salami. Hadi wakati mwingine, lakini vile vile nitoe shukrani kwa wadhamini wetu wa ASAM Update, nao ni ASAM Electrical Company Limited, ni wataalamu wa vifaa vyote vinavyohusika na umeme. Kama uko na shoti nyumbani, lakini vile vile kama uko unahitaji air condition na mambo mengine ambayo yanahusika na masuala ya umeme, basi waone ASAM Electrical Company Limited, na wao wapo hapa Posta Kijangwani, ndipo ambapo wanapatikana mubashara kabisa. Shukran.